Naomba sasa nikupeni faida moja kubwa sana, tena faida ya kimataifa. Wengi wetu tukishasikia hivyo akili inakimbilia pesa zenyewe nilizonazo milioni 50. Milioni zenyewe 50 na ambayo nitoe zaka. Mbona tunaonewa jamani? Wanawachuoni wanasema Allah anakupa kingi na anakuchukulia kidogo sana. Nini maana yake? Maana yake sasa, shekhe, nimeshafahamu gramu moja ya dhahabu ni sawa na 210,000. 210,000 mara 85, milioni 17,850,000. Ukishaanza kuwa na kama hicho tu, tayari wewe una kigezo katika vigezo vya kutoa zaka. Milioni 17,850,000. Mwenye milioni 50, 100, 200, 500, bilioni, kwa nini mnakataa kutoa zaka? Shekhe, tuna wasiwasi tukitoa zaka tutafilisika. Sikiliza kiwango cha kutoa zaka katika mali yako. Wanawachuoni wanasema ni rub'ul ushri, robo ya 10 katika mali yako. Shekhe, hatujaelewa. Wanawachuoni wanasema chukua mali yako, ikishafikia kiwango cha kutolea zaka, mwaka umekwisha pinduka, unafanya mahisabu. Shaaban ya mwaka jana ndo nimefungua biashara, Shaaban ya mwaka huu. Fanya ukaguzi wa mahisabu, angalia ulicho nacho, faida, rasilimali, bidhaa zilizokuwepo dukani zimevuka milioni 17,850,000, zimefika na kuvuka, ndio unatakiwa utoe zaka. Vipi nitoe shekhe? Wanawachuoni wanasema gawa mali yako katika mafungu 40. Mafungu 39 ni ya kwako, fungu moja tu ndio la Allah jalla fi'ala. Bado umekuwa chuma standard kwenye kutoa zaka. Gawa mali yako mafungu 40, 1, 2 mpaka 40, 39 za kwako, fungu moja tu ndo zaka, mpe Allah. Shekhe, hatujaelewa. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia zaka ni asilimia mbili unusu ya mali yako, 2.5% ya mali yako. Shekhe, nina milioni 100, chukua asilimia mbili unusu ya milioni 100, takriban milioni mbili unusu. La ilaha illa Allah. 100 nzima, toa mbili unusu, mpe Allah. Kitu gani kilichopungua kwako? Karibia milioni 90 na kitu za kwako, milioni 97,500,000 za kwako, mpe Allah asilimia mbili na unusu. Shekhe, na milioni 200, toa asilimia mbili unusu, takriban milioni 5. 200 toa milioni 5. Una milioni 100, toa milioni mbili unusu, asilimia mbili unusu ya mali yako.